Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Elias Ernesti, na leo niko hapa katika kijiji hiki cha Singu iliyopo kata ya Sigino hapa Babati mkoani Manyara, na lengo la kuja hapa ni kuja kupata historia ya kaburi la mwanajeshi wa Marekani Richard Cooper ambaye yeye alipigana vita ya pili ya dunia na mwisho wa siku kupewa zawadi ya kumiliki ardhi na wakoloni. Enzi hizo nchi yetu ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza, na marehemu Meja Cooper yeye amefariki hapa hapa Tanzania katika mkoa wa Dodoma na amezikwa hapa hapa Singu. Hapa nipo kama mimi ni kaburi la mke wake, lakini kaburi lake yeye ni hili hapa pembeni yangu kama unavyoliona. Na kuja hapa ni kuja kupata historia kadhaa kuhusiana na yeye, alikuwa ni mtu wa aina gani katika eneo hili na watu ambao ameishi nao wanamchukuliaje, na mpaka anakuja kupata umauti katika eneo hili alikuwa ni mtu wa aina gani na kipi ambacho amekiacha cha kihistoria katika eneo hili. Mimi ni Elias Ernesti na hii ni Wasafi Digital.
Kwa majina yangu naitwa Fabian Herman Kombe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Singu. Huyu baba, huyu meja alikuja nchini mwaka 1926 na alipofika hapa wao walikuwa wapiganaji kwenye vita vya pili vya dunia. Walipopigana vile vita vilivyoisha, serikali ile ya ukoloni iliwazawadia maeneo ya kutumia kwa ajili wamepiga vile vita wameshinda. Na baada ya kufika hapa sasa akaendelea kuitumia haya maeneo kama makazi yake na mashamba yake. Ndio maana hata sasa makaburi yake yamezikwa huku kwetu Afrika. Na huyu baba alikuwa ni mtu mchapakazi kweli, na eneo hili lilikuwa kubwa na alilimiliki kwa miaka hiyo, na wananchi wengi walipata faida hapa kwa sababu walikuwa wanafanya vibarua hapa. Kulikuwa na ajira kubwa alitoa watu kutoka Singida nao walikuwemo humu. Ndio maana kwenye kijiji chetu kuna Wanyaturu na maeneo hayo kimsingi ni ya Kiraki. Kwa hiyo tuna makabila iliyochangamana hapa kwa sababu ya hili shamba. Marehemu Cooper ni raia wa Marekani.
Na alikuja hapa nchini chini ya ukoloni wa nani kipindi hicho?
Alikuja nchini chini ya koloni la Uingereza.
Na alikuwa anakuja hapa alikuwa na familia?
Alikuwa na mke na nilivyosikia na watoto wawili wa kike na wa kiume.
Okay.
Ndio.
Na wote ni raia wa kigeni.
Ni raia wa kigeni.
Ndio, baada ya kifo chake kilikuwaje?
Baada ya kifo chake kilitokea, alienda kuwinda na mpishi wake kule Kondoa kwenye ziwa linaloitwa Bereko. Sasa yule mpishi alipokuwa anatoa historia yake alisema alimpiga ndege. Baada ya kupiga ndege alitaka kumchukua, sasa akakutana na kina kirefu akazama.
Alimpigaje kidogo, tueleze kidogo ilikuwaje?
Alimpiga kwa risasi. Baada ya kumpiga sasa alitaka kumsogelea ili amchukue, ndipo alipokutana na kina kirefu akazama.
Kwa hiyo ndege aliangukia kwenye maji, kwenye hilo ziwa.
Ni wale ndege wanaokaa kwenye maji tunaitaka bata wa majini. Sasa alipompiga ndipo hapo sasa alipomsogelea alikutana na kina kirefu ndio akafa. Endelea kuwa chini ya mke wake, na baada ya mke wake kufa ndio shamba lilibaki sasa limechukuliwa na wazungu wengine ambao siwakumbuki. Kuna wazungu ambao walikuja baada ya yeye.
Sasa taarifa ya kifo chake baada ya kutokea ilikuwaje? Watu walipokeaje taarifa?
Kwa kweli taarifa ya kifo chake, kwa sababu alikuwa anategemewa sana na wananchi wa makazi haya, watu walilipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu alikuwa ametengeneza mazingira haya mazuri na watu walikuwa wanapata fedha. Na kuna kipindi ikifika anafanyaga sherehe, anafanya sherehe na zawadia watu, watu wanakula humu, wanacheza ngoma za Kiiraki. Basi watu wakamchukulia ni mtu wa muhimu kwao, na hata alipokufa watu walisikitika sana. Na basi baada ya kifo chake ndipo hili shamba likabaki mikononi mwa wale, na wale walipoitumia. Sasa utaratibu wa wale walipoitumia sikujua, lakini walitumia ile shamba baadaye wakaliacha likawa limekaa tu.
Sawa, kwa upande wa mke wake, familia yake, walipokeaje na hiyo taarifa ya mazishi ya baba yao au mume wake?
Kwa kweli mama anavyoelezwa ni kwamba alichukulia kwa uzito sana, yani alisikitika sana kiasi kwamba alitaka kumzuru yule mpishi. Watu wakawa wamemficha. Baada ya hasira kuisha, basi wakaendelea kuishi maisha kama ya kawaida.
Okay, baada ya miaka miwili mkewe na akafa. Alikufa kwa ugonjwa kwa kitu gani?
Sasa ninavyokumbuka nasikia mke wake alianguka na ndege. Alikuwa sasa sijui alikuwa anatoka wapi, ile alianguka na ndege akafa.
Yeye alikuwa sasa baada ya serikali ya Uingereza ilipoisha, nchi ilipotawaliwa, alikuwa kama mwekezaji katika sehemu hii. Kwa hiyo ni mwekezaji anayefahamika na serikali na lizi yake ni lizi iliyoandikishwa kisheria. Na baada sasa ilipofika muda umeisha, rais wetu akaifuta hii shamba kwa sababu hata hakuna anayeliendeleza. Baadaye ilipolifuta sasa hili shamba likavamiwa na mtu anayeitwa Verani Tango wa kule Giti. Akalitumia kwa muda. Alipolitumia kwa muda sasa baadaye serikali ilipoona kwamba shamba limefutwa likamuondoa Verani, shamba likapewa mmiliki mwingine ambaye ni
Sasa kwanza baada ya kupokonywa shamba alikuwa na wanaye alishindwa kuendeleza hii shamba.
kwa kweli baada ya hao wazazi wawili kufa, wanawe hawakuweza kukaa tena huku Tanzania. Walirudi kwao kwa sababu kipindi hicho bila shaka walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo hawakuweza kuendelea kumiliki shamba. Ndio.
Sasa ni vitu vipi na vipi ambavyo ameviacha vya kihistoria?
Kwa kweli kitu ambacho ameacha cha kihistoria ni makaburi yake mawili yako hapa kwetu Tanzania. Hao watu waliona Tanzania ni zaidi ya nchi yao, ndio maana hata wamekubali kuzikwa huku. Maana kama ni fedha wangelikuwa nayo wakapelekwa kwao. Lakini kwa sababu wanaona kwamba Tanzania imekuwa zaidi ya nchi yao, wakaweza kuzikwa huku kwetu. Na mambo muhimu walioyaacha, tuna majengo hapa, kuna rasilimali hii miti. Hii miti inatusaidia kipindi cha mvua, mvua haiwezi kupita kwenye eneo la Singu kwa sababu inasababisha lazima mvua inyeshe kwenye eneo hili. Ndio maana maeneo haya ya Singu haijawahi kutokea mazao yake ikikauka, hata ukame ukitokea kiasi gani. Lazima tutakuwa tunapata mvua kidogo kidogo, angalau haikizi mahitaji, lakini mazao yanahimili, yanafikia kiwango cha mavuno. Kwa hiyo kwa kweli ametuachia ardhi sasa ambayo wananchi kwa sehemu kubwa wanaimiliki. Kipindi hicho kulikuwa na wananchi wachache. Baadaye wananchi walipoongezeka kwenye kijiji hiki wamechukua maeneo mengi. Na hasa wakati ilipofutwa sasa na serikali, serikali ikamega sehemu kwa wananchi. Ilipomega kwa wananchi, eneo iliyobaki wakapewa kampuni ya bia. Na kampuni ya bia wakaendelea kuitumia nayo kwa muda. Ilipofika sasa kipindi cha kubinafsisha makampuni, kampuni ya bia ikaona iache eneo nayo kulima. Na ikaingia mkataba na kampuni inayouza ngano ya pombe. Basi meneja wao ambaye alikuwa ni David ndio akaendelea kubaki kwenye eneo hili, na baadaye yeye akakubaliana na kampuni hii ya bia, akauziwa shamba kwa kampuni aliyokuwa analiita kwa jina la Agric Revelation. Kwa hiyo kampuni ndio ikaendelea kumiliki hili shamba. Na sasa baada ya kampuni hiyo ya bia kuondoka ikaacha kulima, ndipo wananchi wengi walipovamia na haya majengo ya hapa yanayoonekana sasa. Wakati huo huyu David yuko kwenye kampuni, yuko Dar es Salaam, hakuwepo kwenye eneo hili. Shamba likabaki bure, hakuna anayeliendeleza. Wananchi wakapata nafasi ya kujenga jenga manyumba pale, wakaendelea kuvamia na maeneo mengine. Na sasa mwaka wa 2019 David alianza kufufua hili shamba wakati yeye amepeana sasa na kampuni ya bia. Sasa wakaanza kuingia migogoro na wananchi. Wananchi wakagoma kuondoka. Serikali ikaingilia huo mgogoro. Ilipoingilia huo mgogoro ikaona kwamba yale majengo yote yaliyojengwa yaachwe. Vile vile na yeye mwenyewe David akaridhia, akakubali kwamba waachwe, na kuna eka nyingine ambazo aliziahidi ambazo ataziongeza. Akasema atatoa eka 800 kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha vijiji vile vyote ambavyo viko kwenye hii list. Kuna kijiji cha Endasago, kuna kijiji cha Sigino, kuna kijiji cha Ari. Hao wananchi wanaokaa hapa, waziri alisema wanakula nini? Kwa hiyo hao wananchi wangu huwezi kuwaacha hivi hivi, lazima uwapatie maeneo ya kula, kwa sababu huku sasa hivi ni mjini, hawatalima tena, wataenda kulima vijijini. Lakini mpaka leo serikali haijakamilisha lile ambalo limeahidi kupitia waziri wake.
Sasa miaka hiyo ile eneo lilikuwa wilaya gani?
Eneo hili liko vijijini na liko Babati mjini. Kwa hiyo imegawanyika, kuna sehemu imeingia kule vijijini, kuna sehemu iko mjini.
Nazungumzia katika upande wa enzi za marehemu Kopa.
Kwa wakati ule wilaya ilikuwa ni moja, ni wilaya ya Hanang' peke yake, mkoa wa Arusha.
Kwa
Na hata mkoa hatukuwa naye Babati.
Okay.
Yes.
Sawa, lakini pia uliniambia kwamba kuna vitu vingi kaviacha, kuna shell, kuna sehemu ya kujenga shell na vitu vingine na visima vya maji.
Baba alipoondoka kulikuwa kuna sheli ya mafuta hapa na kulikuwa kuna store kubwa pale ya kuwekea mavuno, ngano, mazao yake, na kulikuwa kuna bomba ya maji kabisa inayohudumia hii nyumba. Lakini baada ya kampuni ya bia ilipoingia ndio ile miundombinu ikaharibiwa. Kabla haijaingia huyo uvamizi Kwerani alipovamia akaharibu zile miundombinu yote, akang'oa, akaondoka nazo. Haswa kwenye hii eneo la kaburi kulikuwa kuna simba wawili, jike na dume, inayowakilisha baba na inayomwakilisha mama.
Kulikuwa na simba na maana gani? Sanamu la simba ama kulikuwa na simba kama simba?
Sanamu la simba, sanamu. Kwa hiyo yule baba akachukua akaenda nazo huko Arusha, baada ya kunyang'anywa shamba ikapewa breweries. Kwa hiyo breweries walipoingia hapa walikuta vitu vingi vimeharibiwa sana, na hata nyumba hii ilikuwa sivyo ilivyo sasa hivi.